Baada ya interview ambayo Tanasha Donna alifanya wiki iliyopita kusambaa sana Instagram pamoja na sehemu mbalimbali, Watanzania waliguswa baada ya kusikia mazungumzo ya Tanasha Donna akielezea kwa mara ya kwanza kabisa sababu iliyomfanya yeye pamoja na Diamond Platnumz waweze kuachana. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna akifunguka kwenye vyombo vya habari mambo mbalimbali ambayo yalifanya yeye aweze kusonga mbele na aweze kumwacha Diamond Platnumz. Na sababu kubwa ilikuwa familia ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine inaonekana ilikuwa kikwazo kwenye mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Lakini tunavyoongelea familia ya Diamond Platnumz, tunamwongelea mama mzazi wa Diamond Platnumz, tunamwongelea Esma Platnumz, na hao watu wawili ndio walikuwa wa kwanza kabisa kupata block kutoka kwa Tanasha Donna. Lakini baada ya hayo yote, mama mzazi wa Diamond Platnumz na yeye pia siku ya juzi akampa dongo Tanasha Donna moja kwa moja kupitia Instagram baada ya kuposti video ya Gigy Money, na kiukweli kabisa kila mtu alihisi kwamba lile lilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Tanasha Donna, kwa sababu huenda anahisi kwamba Tanasha Donna kupata mtoto kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni jambo la haraka sana, ni jambo ambalo Tanasha Donna alitumia haraka sana na kupata mtoto kwa Diamond Platnumz. Huenda namna ambavyo mama Diamond Platnumz anahisi kwamba T Donna alijipatisha mtoto kwa Diamond Platnumz ili wasiweze kuachana na Diamond Platnumz. Huenda hayo ndiyo mawazo ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini kuna jambo moja ambalo tumegundua toka Tanasha Donna aweze kurudi Kenya. Kila picha ambayo Tanasha Donna akiposti ya mtoto wake Naseeb Junior, basi moja kwa moja anaficha sura ya Naseeb Junior. Na hiyo habari ilipata kusambaa sana wiki iliyopita, ikisemekana kwamba Tanasha Donna ameipiga stop familia ya Diamond Platnumz kumuona au kumtazama mtoto kupitia mtandao au kwa njia yoyote. Sasa siku ya jana kuna picha moja ambayo Tanasha Donna ameiposti moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ya mtoto wake huyo huyo. Hiyo picha inaonyesha kabisa mtoto kiumbo amekuwa mkubwa kabisa, amekuwa ni mtu ambaye anapendeza, lakini kwa juu pale kuna emoji ambayo imeficha sura ya Naseeb Junior. Na Watanzania wengi bado wanakuwa na shauku kumuona Naseeb Junior sasa hivi amekuwaje, maendeleo ya ukuaji yanaendeleaje. Lakini kwa bahati mbaya sana Tanasha hataweza kutuleta kufahamu au kutuonesha sura ya Naseeb Junior kwa sasa hivi Kenya ipoje. Lakini watu wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna anaendelea kuweka mkazo zaidi kwa familia ya Diamond Platnumz na hawezi kumruhusu mtu mmoja au mtu mwingine kutazama picha au sura ya mtoto wake. Lakini hii picha imepata kuandika maneno yafuatayo. Kwa chini pale kuna caption ambayo inasema maneno yafuatayo. Inasema Naseeb Junior leo yupo kwenye nyumba ya bibi yake mkubwa kabisa. Sasa hiyo picha inaelezea kwamba mjukuu wa Mama Dangote, mtoto Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, leo hii yupo kwenye nyumba ya bibi yake Tanasha. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna amepata kuandika kupitia mtandao wa Instagram. Lakini watu wanasema kwamba haya yote aliyofanya Tanasha ni kutulingishia tu, kulingishia familia ya Diamond Platnumz kwamba huyu mtoto ana uwezo wa kuonana na ndugu zake Tanasha Donna, lakini inakuwa ni shida sana kwa ndugu wa Diamond Platnumz kwa sababu moja au nyingine. Sasa hivi huenda hayo ndio maamuzi magumu kabisa ambayo Tanasha Donna ameamua kuyachukua, na huenda Tanasha Donna anajifikiria kutorudi Tanzania tena au kutomruhusu mtoto wake kurudi Tanzania kwa sababu ya mambo huenda ambayo alifanyiwa na familia ya Diamond Platnumz. Of course, Tanasha Donna anasema hakuchukua chochote nyumbani kwa Diamond Platnumz, aliondoka yeye, nguo zake pamoja na mtoto wake Naseeb Junior. Ni hivyo tu ambavyo alivibeba, lakini magari pamoja na mali nyingine ambazo alinunuliwa na Diamond Platnumz vyote aliviacha Tanzania. Lakini Watanzania walivyo wachokozi moja kwa moja kupitia Instagram wakasema kama aliviacha vitu vyote, kwa nini hakuacha ile simu ambayo alinunuliwa na Diamond Platnumz mwanzoni kabisa mwaka huu 2020, simu ya iPhone 11. Basi hayo ndio mambo ambayo Tanzania wanajiuliza zaidi, lakini kwa upande wa Tanasha Donna ameamua aweze kuendelea kumziba mtoto wake sura na kutomuonesha kabisa. Huenda hata maneno pamoja na madongo mbalimbali ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz alipata kuandika siku ya juzi kupitia mtandao wake wa Instagram, huenda hayo maneno yalimgusa Tanasha Donna, na Tanasha Donna ameamua kuweka mkazo zaidi kutomuonesha mtoto wake sura kupitia mtandao wa Instagram. Hii itamfanya mama Diamond Platnumz, hii itamfanya Diamond Platnumz na familia nzima ya Diamond Platnumz waweze kummisi sana mwanao Junior, Naseeb Junior, kwa sababu itakuwa ni vigumu sana kwa wao kupata kumuona hata sura ya mtoto wao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine kama tunavyoona Tanasha Donna anazidi kuweka mkazo zaidi kuona sura ya Naseeb Junior. Of course ni jambo ambalo kila Mtanzania anapata kujiuliza kwa nini Tanasha Donna anafanya hivi na mwisho wa Tanasha Donna kufanya hivi itakuwa lini, kwa sababu mpaka sasa hivi imekuwa ni zaidi ya miezi miwili Tanasha Donna kila picha ambayo anaiposti Instagram ya Naseeb Junior, basi hiyo picha anaziba sura ya Naseeb Junior. Kwa namna moja au nyingine ni stop kubwa kabisa kwa familia Diamond Platnumz kuweza kuiona sura ya Naseeb Junior. Hii issue itaishia lini? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuandika komenti yako. Unahisi jambo ambalo Tanasha Donna analifanya kuziba sura ya mjukuu wao au kuziba sura ya mtoto wake Naseeb Junior, unahisi ni jambo sahihi kabisa? Na wewe ungekuwa kwenye nafasi ya Tanasha Donna ungefanyaje? Na moja kwa moja hapo chini utacomment kama Diamond Platnumz, ungekuwa Diamond Platnumz ungefanyaje ili uweze kupata kuona sura ya mtoto wako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali utasubscribe bila kusahau kuminya alama kengele. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja aliyepata kuitazama hii habari kwa makini kabisa, na nikutakia siku njema yenye mafanikio zaidi.